KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hiyo ni tatizo. Tunzana na mtu wako. Yaani unajiwekea limit.
Kuna kitu natamani kufahamu kwako kidogo. Kitasa ni mtu aina gani?
Mimi ni mwanamke, mimi ni mama, mimi ni dada, mimi ni mfanyabiashara.
Maana nilimuuliza Mariamu wakati wa interview yake akaniambia Kitasa ni mtu ambaye ana upendo sana na akikupenda hababaishi.
Yes, of course, na mapenzi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na hata kama ikitokea labda sikutaki nimekuchukia, na kaga zangu tu kimya, naendelea na shughuli zangu. Yaani mimi ni mtu ambaye sio mtu wa makelele sana, siwezagi sana kumuongeleaga mtu kwa sababu naaminigi urafiki kama mahusiano. Tumezaliwa hospitali tulikuwa na watu, tukaenda kucheza chekechea tulikuwa na marafiki, tukaenda shule ya msingi tulikuwa na marafiki tuko nao, tumeenda sekondari tuko nao, walioenda chuo wako nao, hadi mtu ameingia kwenye familia yake, sijui umeelewa. Kwa hiyo naaminigi kwenye kuishi ni lazima kuna vitu uachilie. Kwa hiyo naaminigi kwenye kuachilia, sina ile kwamba lazima kuachilia kiugomvi. Lakini inapotokea mtu anataka muachiliane kiugomvi, itabidi ufanye. Hamna jinsi. Lakini mimi naaminigi kwamba urafiki kama mahusiano. Yaani kama unapokuwa labda mimi labda nikiwa labda tuseme niko busy labda na boyfriend wangu. Ikitokea labda tumeachana, inategemea tumeachana vipi. Tuseme kama mahusiano yangu ya mwanzo tumeachana, lakini mwenzangu hakukubali, ndio maana ifika hadi kwenye mitandao. Lakini mimi sikuwahi kuongeaga kitu chochote kuhusu mahusiano yangu ya ndoa, sijawahi kuongeaga imekuwaje, yani sijawahi na sitakagi kuongeaga hivyo, na sitokuja kuongea. Lakini ilikutokea watu wakajua hivyo kaachwa mke kafanya hivi, vimeisha. Ila mimi mwenyewe hakuna kwa yote ambayo nimeongea mpaka leo. Imetoka, yeye amepata mwenzie na mimi nimepata mwenzi wangu. Kwa hata ikitokea kwa labda pia ikitokea labda pia tumeachana, ila sidhani Mwenyezi Mungu atatunusuru, atatufikisha tulipopapanga. Yaani mimi sio mtu wa kuongea, hata marafiki pia. Yaani mimi sipendagi maneno, mimi sipendi kuongea. Maisha yanaenda, tunabadilika, tunatakiwa tujifunze kuachilia. Mtu kama hakutaki unamwacha. Lazima tuishi.
Maana tunapita
Tunachotakiwa watu ambao hatutakiwi kuachilia ni wazazi wetu tu.
kabisa.
Lakini hawa watu wa barabarani tunaokutana nao, sio barabarani tu. Kuna muda hata ndugu pia, mtoto wa mjomba na shangazi pia, ukiona unakozana naye unaweza kumwachilia. Haina haja makelele. Yaani sidhani mimi ndio maana sio mtu sana kuongea, sio vitu vyangu hivyo. Mimi mtu ambaye naongelewaga sana ila nakaaga kimya.
Na tunaona matukio mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, unazungumziwa lile na uko kimya, tunashangaga hasa umefundwa vizuri wewe kweli, umefundwa ndio maana unakaa kimya. Unajua kukaa kimya napo ni jambo zuri, sijui kwa upande wako.
Sio kufundwa na imani malezi pia.
Ilikuwa mazuri sana.
Sijui, lakini mimi na imanigi malezi. Mimi ila michezo ya kumuongelea mtu vibaya, kumuongelea mtu ya ndio maana hata hivi kama mnaniona hivi, angeenda kwenye media zenu, mtu akinimuongelea mtu ni mtu ambaye nakwepa sana, yani hata kama mtu ananishawishi niseme ila siwezi. Sio vitu vyangu sana.
Umesema tunaenda Dodoma na wakazi wa Dodoma wakae mkao wa kula, mkao wa kuwapokea wakazi wa Dar es Salaam, na umesema kuna mabasi yatakuwepo na utatuambia labda kiwango cha kijola kitakuwa ni shilingi ngapi, na je, media pia utatuacha watu tunaenda wote?
Sawa. Media nitawabeba ndugu zangu. Tukaamshe.
Kwa hiyo media tuko tayari, tujiandae.
Media nitaamsha. Acha ni leo nimemaliza salama. Kikubwa nashukuru sana Watanzania. Asanteni sana. Kikweli si nilikuwa najaribu, tulikuwa tunajaribu. Mwambie Chozi tu try kitu fulani. Mungu huwezi jua atapanga nini. Kikweli tumejaribu.
Na mmeweza. Basi Dodoma itakuwa mara mbili yake, si kweli? Na waandishi wa habari tutakuwepo. Jambo liko lele lele. Sisi wana watu wa Uswahilini sisi ndo mambo yetu.
Sio watu wa Uswahilini, wa Tanzania.
Wote.
Unajua tatizo ni nini? Watanzania wengi wanakataa asilia yao. Afu tena waache Watanzania sisi jamani tuna ngoma gani?
Mtu kiambiwa wewe Mswahili anakasirika swe.
Unakasirikaje? Bibi yako mzaa bibi, mzaa mama, mzaa nani, mzaa nani hadi mama yako. Babu yako mzaa nani, babu yako kaingia jandoni Uswahili, mama yako kaingia Mkoleni kama nini unaitwa Msondo.
Hivyo vyote ni vinahusu na ngoma. Kuna muda tujivunie uasilia wetu, tuachane na hivi vitu. Sawa, ndio. Mimi napenda umeona kama wenzetu wa Nigeria wako proud sana na vitu vyao bwana. Wanafanya mambo ya kizungu lakini wana proud. Kwa nini huku? Hii sio sisi.
Tamaduni yetu tunaipoteza kabisa.
Wasanii pia wa Tanzania wajitahidi kuproud nchi yao.
Tunapenda mambo ya watu.
Kila siku mara sijui piano, sijui Nigeria song, hapana. Wajitahidi kutuwekea ngoma, nyimbo ambazo zinahusiana. Basi wewe hutaki kuweka ngoma yeye singeli. Singeli zipo, au hutaki singeli kuonekana. Jamani, kuna magoma, kuna baikoko. Siku moja moja mimi nilipenda sana Diamond alivyotoaga ile nyimbo yake ile ya kibao kata Ya kuna.
Ya kuna.
Nimependa pia Chino sasa hivi alivyomshirikisha Halima. Sijui umeelewa. Vile ni vitu vyetu sisi.
Tunavisahau, tunavikimbia.
Vile ni vitu vyetu sisi, hasa wakina mama mashabiki ndio sisi huko barabarani. Mimi hapa watu wengi hujua kwa nini wamekuja. Watu wengi wamekuja asilimia kubwa mimi sijui ila wao wananijua. Kwa nini wananijua? Wajua kwamba Kitasa anapenda kibao kata, anapenda ngoma. Mimi ni star wa huko. Kila mtu ana ustar. Kila mtu hujua anavutia sehemu yake. Kila mtu ana ustar wake. Mimi ni star kwenye mambo yangu. Kama hapa sasa hivi mimi najiona kawaida, lakini leo nimejijua mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtu mzito kupitia hivi vitu. Na imani hata wenyewe wameona. Sijui umenielewa, eh? Yaani wameona kwamba hii kibao kata kimejaza. Sijui umenielewa?
Ambacho watu wanaona kitu cha ajabu.
Kigoma waache ushamba wa kufuatilia mambo ya nje, waamini wasiliana. Mimi naamini asilimia kubwa kwanza wengi wanapendaga kuchezaga kibao kata ndani kwao. Jamani, kibao kata, baikoko, taarabu, tarumbeta, asilia yetu sisi wa Tanzania.
Na tarumbeta.
Mimi nimefanya hiki, siimbi, siigizi, sifanyi chochote. Mimi nimejisikia tu ya kukurupuka, jamani, hebu tufungeni mwaka.
Kwa namna hii.
Lakini umeona
Watu wametoka mpaka Kigamboni, nimekaa nao pale.
Kigamboni watu wametoka mikoani, watu wametoka Mombasa.
Mpaka siku jana ninaona status.
Mimi nina watu 25 wametoka Nairobi, Mombasa. Wanawake kwa wanaume, ila humu ndani leo wanaume, wanawake walikuwa wengi kwa wanaume wakatolewa nje. Sijui umeelewa. Imagine nini kama mtu yuko Nairobi, Nairobi juu ni Kenya. Wamekuja hapa kwa ajili ya kitu kibao kata. Wanapenda, kwa nini hatufanyi vya kwetu?
Lakini mkazi wa Buguruni hajafika.
Wa Buguruni wapo. Buguruni mtu mkubwa wa Buguruni kabisa Kadada. Kadada alinunua vijora 100 kuwapa watu wake. Lulu White mkazi wa Kimara kanunua vijora vyake 50. Ena alinunua vijora vyake 100 kuwapa wakazi wa Mbagala kuna Kijichi. Sijui umenielewa? Yaani kwamba mwenyewe atajua. Sisi tukaamua mtu kutusapoti, kama enda kugawa bure kwa watu wake atajijua mwenyewe. Kama kwa wauzia kikubwa, mimi nimeuza vijora vyangu. Sijui umenielewa? Kwa sababu 10,000 mtu kaona 10,000, mimi tajiri kweli nisienjoy na watu wangu. Mimi binafsi safari hii sijanunulia mtu yote kijora kwa kweli. Kwa nafanya biashara.
Na nimeona hapa una manager, mmepata manager wenu mpya Dr. Kumbuka. Hem, tuambie kwa kiufupi tu kwa nini mlimchagua Dr. Kumbuka kuwa manager wenu kuwasimamia mambo yenu?
Hatusemi meneja mpya, tunasema ndo meneja yetu kwa sababu tulivyokaa tukawaza hili jambo, tukafikiria mtu ambaye anaweza kutusimamia. Yaani unajua wasimamizi wapo wengi, lakini kuna ile kusimamia alafu mnaelewana. Kumbuka ni mtu ambaye tunaelewana naye. Wewe meneja mwenyewe hela tu kumlipa tulikuwa hatuna, kwa sababu hiki kitu tumekifanya hapa kikubwa hapa tulipo tunavyoongea naye sisi hapa. Mimi binafsi Kitasa nimefilisika. Nadaiwa jamani ada, kwa sijui naipata wapi, ila ndo watu washa enjoy kikubwa nimependa. Mtoto wangu jamani anasema fedha, hela ada sina. Yaani nimependa tu watu wameenjoy basi. Kumbuka akapata kazi kubwa sana. Kuishi na sisi kazi. Tunachambana, tunatukanana, tunafanyaje? Kwa sababu tumetafuta mtu ambaye tunamudu. Tunawezana, yani tunawezana tabia. Mwingine mambo ya kuogopana ni kitu, hakuna kitu baya kama muogopa mtu. Una hela yako afu mtu anakusimamia afu unamuogopa, unajua ni kazi. Lakini mwambie kumbuka sisi tuna bajeti yetu hii, tunataka kufanya kitu fulani. Akamwambia hivi subirini. Nikawaza. Akatuita, mko tayari? Maji tuko tayari. Mnaweza kupata watu fulani watu. Sisi mwanzo tulisema tunaweza kupata watu zetu tu 1000, tukatry. Lakini
Nimepata zaidi ya hiyo.
tumeuza vijora 1572.
Hiyo ni siri ambayo kaitoa mwenyewe Kitasa.
Tumeuza vijora
Hakuna kwingine zaidi ya KASACO Media, na kaizungumza sasa hivi. 1000
572. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, alhamdulillah. Sio uwezo wetu jamani. Kwa nini wanatupenda?
Tunaonekanaga kwenye shughuli za watu, tunaenda tunawafuata.
Hata shule ambazo hata sio master mnaendaga na tunawaona.
Yaani sisi wewe ufanye shughuli, wewe kufanya shughuli na bebe kwa kijiji tupo. Yaani sisi hatuchagui, hatubagui, sijui hii lazima. Yaani sisi sio kwenda kwenye shughuli ya mastaa. Ila kwenda mtu hatujaja kwenye shughuli yako ujue la mtunzo hatuna. Sisi na nyewe ni binadamu tunakosa. Kitasa na hela tajiri anatunza na siwezi kutunza kila mtu, hela hamna. Jamani kama mimi mwaka huu jamani nadaiwa. Mungu ndo anajua, sina cha kuambia.
Haya ni maneno ya Fetty Kitasa.
Ila na kudaiwa kote nimevunja kikoba, nimeamua kufurahi na wenzangu. Bado nadaiwa jamani. Hela yangu ya kikoba nimeingiza huku tu enjoy. Ila bado nadaiwa. Hela yangu ya kikoba imebakia. Nataka nikaenjoy na watu wangu wa Dodoma kwa sababu kule kulikuwa na Kitasa Hair kule. Nenda kuenjoy na watu.
Mtazamaji wa KASACO Media, huyo ndio Kitasa Hair, ni muuzaji wa nywele kama unaona nywele yake hapo kilelele, lakini ana mambo mengi, ana mabegi, ana vitu vingi ambavyo anavyovimiliki yeye kama yeye, lakini pia ana familia yake ambayo inaenda kwa sababu ya biashara zake. Lakini hapa ni Mlimani City kama unavyoona, watu tulijaa, tulikunywa, tumekula, tuliambiwa kuna supu tumekunywa supu, tumeambiwa kuna juisi tumekunywa, tuliambiwa kuna maji tumekunywa, bia watu wamekunywa mpaka wengine hawakumbuki kabisa. Lakini yote yote ni kufurahi, kurudisha upendo. Lakini leo kweli Kitasa na Mariamu wamefunga mwaka kibabe 2025. Kitasa na Mariamu wamefunga mwaka kibabe.
Sio mtu wake.